Hi guys, karibu tena katika kipindi chetu cha CL Square Podcast, na leo tena tunaenda kuongelea watu ambao wanapenda maisha ya mashindishano, yani competition. Nilikuwa na mdada mmoja na aliongelea hiyo na akapenda pia tuchangie, asikie pia opinion za watu. Sijui kama umewahi kutana na mtu kama huyo kwenye maisha yako.
Mtu kama huyo, wale watu wako wengi, wako wengi sana.
Mhm. Okay.
Unaona mtu mimi ni wengi tu, sio ase mtu wengi kabisa.
Eh,
Unaona mtu anapenda aishi maisha yako kama vile wewe, ajui wewe unaishiaje, wewe umetoa wapi, unaelewa?
ndiyo. Ama umetoa wapi? Ehe, ndiyo.
Kuna namna mingi sana ya kupata na kuna namna mingi sana ya kutafuta, unaona?
Mm. Mhm. Ndiyo, ndiyo.
Mimi kama vile mimi, anaona mimi navaa vizuri, watu wangu wanavaa vizuri, kwangu kunakuwa vizuri, anataka mimi nataka nikuwe kama vile yeye kabisa, dada na mzuri kama vile yeye.
Mm. Ehe, ndiyo.
Hiyo gari na mimi nataka niipate, hiyo nyumba na mimi nataka niipate.
Mm. Mhm.
Je, uliniuliza mimi?
Hamna.
Unaona? Hao watu mimi nawajua sana na wako wengi.
Yeah. Haya. Okay. Yeah, hiyo umesema kabisa ni ukweli.
Yeah.
Utaona mtu anakuja kutembelea kwako au rafiki ama mtu tu amekuja na kutembelea kwako ameona kitu.
Mhm.
Well, sio vibaya kutamani kitu mahali na wewe ukainunua, lakini isiwe sasa kila kitu.
Ndiyo. Mhm. Mhm.
Kila kenye ninayo naona nataka kuwa nayo.
Ndiyo.
Kama yule dada alitoa mfano akasema ako na rafiki yake.
Mm. Ndiyo.
Sasa hiyo rafiki yake yeye akinunua, akichange viti za nyumba juu anapenda kuchange vitu kisha mwaka, ehe, kisha mwaka yeye anapenda kuchange vitu za nyumba.
Ule rafiki yake huyo. Mhm.
Sasa yule akija aone ule amechange, na yeye anaenda anachange hizo hizo viti za nyumba ya mwenzake.
Mhm. Anatamani. Anachenji kweli wala anatamani kuchenji?
Ana change, sio eti anatamani.
Wow. Vile vile.
Naye anamwambia ha, na hizi viti pia mimi nitazinunua.
Wow. Mhm.
Haya, akiwa amenunua, yeye anapenda kuvaa cheni za gold.
Ndiyo.
Sasa naye pia ananunua hizo chain za gold.
Ndiyo.
Hajui huyu amepata hizo vitu kupitia njia gani.
Wapi? Njia gani? Yeah.
Yeye anatumia pesa za watoto, yani hizo unajua ako na watoto sijui ni 9 ama ngapi.
Ndiyo.
Sasa anatumia pesa za watoto kununua magold, kununua vitu zenye mwenzake ako nazo.
Ndiyo.
Unaona, sasa by the end of the day watoto wake wanakuwa wachafu, hawana nguo, hawavai vizuri, yani wanakaa kama watoto mayatima lakini wana mzazi.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Mhm.
Sasa unaona, lakini yule ana change, anafanya hizo vitu zote, lakini watoto wake wanapendeza, nyumba yake ni safi, mume wake ni msafi, yani kila kitu kwake ni kizuri.
Mhm. Ndiyo. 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 Kizuri.
Sasa tunaona watu kama huyo.
Yeah. So unaona kuna watu wana kazi tofauti.
Mm.
Mimi na mshahara wangu na mshahara wako.
Ndiyo.
Na watoto na una watoto.
Mm.
Lakini kuna watu wengine wanashindwa gisi ya kumanage zile pesa. Unaona?
Ndiyo kabisa.
Anashindwa gisi ya kumanage pesa zake.
Mhm.
Pesa ikishaingia anaspend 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 anaspend. Na angalia hata price.
Mm. Ndiyo.
Unaona?
Mm.
Mtu maisha unapaswa kuwa na kalikile.
Mhm.
Unaona? Unaweza kuwa na kidogo lakini maisha yako inakuwa vizuri kuliko mwenye uko na mingi na mingi.
Ndiyo.
Kisha wale wengine wanakuwa nakutamani, kwa nini anakuwa anajiweza kila wakati? Kwa nini sisi hatujiwezi?
Mhm. Ndiyo.
Mbona unaona mwenzako, ikaa chini umuulize. Mwambie mimi nataka nikuwe maybe kama vile wewe. Unafanyaka aje juu upate hiki?
Mhm.
Juu salo mwenye enda kuchukua mwenzake amenunua sofa kama ni ya 5000. Na unataka ile ile sofa.
Na hiyo hiyo. Mhm.
Unaenda ku break, utanisha iko 6000. Unaamua kukopa pesa juu na wewe uipate.
Mhm. Mhm.
Labda mwenzako akukopa.
Labda amenunua cash.
Amenunua kakashi wala amenunua ka save.
Labda ana save. Eh.
Unaona? Wala amesave.
Mhm. Mm.
Anaenda kwenda lipa pole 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 pole, siku anamaliza anachukua vitu vyake.
Ndiyo.
Unaona?
Mhm.
Hiyo maisha iko naingiza watu kabisa kwenye shimo. Watu wanahangaika sana.
Yeah. Mhm.
Unaona? Unaona kwa unatumika pesa zote zinakuwa naishi kulipa tu madeni za watu. Juu ya nini?
Eh.
Juu unataka kama vile fulani.
Ehe, na mtu kama huyo unajua, yani hiyo siku yake ya kupata pesa aishakuwa na madeni kuliko hata mshahara wake.
Yeah. Ndiyo. Yeah. Zote zinafika zinaenda.
Siku zinafika zote zinaenda, hajui atakula nini, Hajui hata watoto watakula nini, watavaa nini.
Mhm. Ndiyo. Watavaa nini? Mhm.
Na unajua shule za huku lazima wanaangalia watoto vile wako, vitu kama hiyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Alafu hao watu wana end up kuchukuliwa watoto ama sa unaona anabaki akijuta.
Yeah, kweli kweli. Yeah. So unaona ni sana sana sisi wanawake.
Mm,
Wanawake wana exaggerate. Mpaka waume wengine wanakuwa washachoka.
mm,
Unaona niseme nini mwanamke asikii tena.
mhm, mm, mhm.
Kuvaa ni yeye, anapenda vitu vya mingi mingi, anapenda make ule sasa mume wake ajui. Jua hata anaambia sitaki kuambia bwanangu nataka ni kama vile Mama Lebo. Unaona sitakwambia.
Ndiyo.
Roho yangu mimi nataka ni kama vile wewe.
Mhm, mm.
Sasa mume wangu yeye ajui. Unaona, juu ukimwambia Samu atakasirika, atakwambia hapana, huwezi kuwa na maisha kama vile ya mwingine, unapaswa kule kadiri na mdomo wako, unaona.
Ndiyo. Ndiyo kabisa. Mm,
Lakini mwanamke anakosa hata usingizi.
mm.
Mwenzake anavala Grand Super mpaka naye aivae.
Ameweka human hair zile wanaziita kabelo, sijui kabelo ameweka yani nani mama Mapendo anakuwaka na kabelo sijui tatu na mi nataka nikuwe na sita.
Hmm? Come on. Brazilian Cabellos, yeah. Pendo, yeah. Mhm. Na sita.
Unaona yani ni prove wrong yani kitu mwenzako anafanya wewe unataka uiprove wrong.
Nimuoneshe, nimprove. Mhm. Yeah. Wrong.
Hamprove wrong, we mwenyewe unajiumiza.
Yeah. Unajiumiza. Of course.
Eh.
So unaona kama example mimi natoa toujours example yangu mimi, mfano wangu mimi.
Mm. Ndiyo.
Mimi nakuwa mtu wa kupenda vitu vizuri vizuri. Yeah, vizuri kabisa.
Mhm. Okay.
Sipendaki vitu vibaya vibaya, napenda vitu ya kushine shine shine shine.
Na mwenyewe una shine.
Yeah, Ndio mimi huyo. Hata kwangu napenda vitu vizuri tu kabisa.
Eh.
Na watoto wangu wawe vizuri.
Eh. Ndiyo.
Lakini sikuwasema ule millionaire wala sema ule patron wa miujiza, maana ule wa makuta mingi, hapana.
Mhm. Ndiyo.
Najua kisi ya kujimanage, unaona?
Ndiyo. Mm.
Najua kisi ya kujimanage.
Mhm.
Naandaa mwezi fulani ndanunulia huyu. Na sitamnunulia seme ninunulie tu nguo juu ni nguo, hapana.
Ndiyo.
Hii mwezi fulani ya kwenda na huyu kutomi.
Mm.
Mwezi mwingine nakwenda na huyu kutomi, unaona? Napangia watoto, naelewa dada.
Hey. Aha.
Sio ase watoto wote boom Tommy.
Aha.
Juu mama fulani watoto wanavala Tommy.
Alienda Tommy. Eh.
Uone sasa kutomi sasa.
Mm.
T-shirt moja 55, una watoto tano.
Imagine. Mhm.
T-shirt tu tano 55 mara tano, bado suruali, bado kiatu.
Imagine. Mm. Bado kiatu. Mhm.
Kama unataka watoto wako wavae vizuri, panga, wapangie.
Mm.
Wala useme mie mwezi fulani ndatoa tu 1000 kununulia watoto manguo.
Ndiyo.
Wala mwezi fulani 1000 kununua tu masahani ya ndani, nibadilishe vitu vya ndani.
Mhm. Ndiyo kabisa.
Unaona?
Mm.
Wala nibadilishe vitu vya chumbani.
Mhm.
Hapana, unataka tu leo leo vifike, hapana. Hiyo sio maisha mzuri.
Hiyo inakuwa tena tamaa.
Tamaa kabisa ya, ni tamaa.
Eh, yaani hiyo ukifika tu kwa mwenzako na mimi akona hii vipi?
Na unakuwa hauko hata aleze, unakuwa unaangalia yulu, unaangalia angalia chini.
Amepataje? Yaani ehe. Ndiyo, na mimi nataka hiyo hiyo tu nitaenda ndachukua.
Na ingine una screenshot.
Unaona?
Na wengine nishaona mwingine anakuja kwangu, unachukua picha ya nini, nasema nilikuwa sishasahau kuuliza, napenda hiyo, napenda kabisa hiyo hiyo.
Eh. Aha.
Umenunulia wapi? Na mimi sikuwa kile mtu mbaya.
Eh.
Mimi ndakupeleka mpaka dukani mwenyewe.
Ndiyo. Mali. Mhm.
Juu nikikwambia ninunulia fasi fulani, pesa fulani, sema anapenda kujionesha, unaona?
Ndiyo, ehe.
Uko tayari siku gani twende?
Mm.
Kuja sikia Monday. Tunaenda Monday kule kule.
Mm.
Nimenunulia hapo.
Na ni bei fulani.
Unanidanganya. Au ninunulia hapo iko bei mingi. Njoo hapo hapo. Unaelewa? Sasa haujaniuliza nimenunulia kipindi gani, nimechukua muda gani juu ninunue.
Eh. Mhm.
Unaelewa?
Ndiyo.
Sikununua kwa haraka, hapana.
Mhm.
Juu kitu kizuri kinadumu. Usiende chukua juu ya kuchukua tu.
Ndiyo. Ndiyo kabisa.
Yeah.
Hiyo unasema ni ukweli. Na pia wengine na wanaume pia wanatamaa, sio tu wanawake, ila wanawake wamezidi, lakini wanaume wao ni tamaa za huyu kwa nini ako na gari fulani na mi nataka niwe na gari fulani.
Mhm. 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 Wanaume hao na wanakuwa na tamaa.
Huyu wanaume pia wanapenda maisha ya competition. Kwanza tukiweka hawa wanaume wetu wa Kongomani, ha, ule alivaa hivi na mi nitavaa.
Really? Oh. Oh yeah.
Ehe, juu mi nilinunua saa ya 1,000 na wewe unataka ununue saa ya 1,000.
Mm. Mhm.
Unajua 1,000 nimeichunga kwa muda gani? Haujui.
Oh.
Utaenda kuingia kwa madeni, wengine mpaka wanakopa.
Wow.
Wanakopa ili tu wanunue kenyewe wengine wako nayo.
Wanunue kitu kile kwa tafuta.
Sio vibaya, sio vibaya, sijasema sometimes Unaweza penda kitu na ukainunua, lakini isikuwe kama ni competition.
Ndiyo.
Alinunua hii mwezi na mimi nitanunua, alifanya hivi na mimi nitafanya.
Na mwingine.
Haujui huyo alipanga aje maisha yake.
Ndiyo. Ni kweli.
Na ndo watu tunaenda kupelekwa huko collection, tunakuwa na madeni mengi.
Collection tu. Na wanasahau kama, unaona ni kitu tuko nasaidizana, unaona wanasahau kama kesho kuna ingine maisha.
Ndiyo.
Unaona ukishaenda kwenye collection, unachukua madeni fasi na fasi fasi mingi mingi. Kuna siku itafika una mtoto mmoja, kuna siku itafika una watoto tano.
Ndiyo.
Nataka sasa mimi ninunue nyumba na mimi nikuwe nyumba yangu na mimi watu wangu waenee, kila mtu akona chumba yake.
Ndiyo kabisa.
Unafika kule kwenda kutafuta nyumba nakwambia mama, uko na deni nyingi sana. Wala umeshakalipa na mahali mengine umelipa na retare nyingi sana. Hakuna kitu tukubali kwenye benki. Unaona kwenye unajipeleka mwenyewe.
Ndiyo.
Unajipeleka fasi pabaya juu ya kiti cha 5,000 umekilipa, umeshindwa kulipa, umeshindwa kuheshimu nani ile tarehe za kulipa. Siku unataka kuchukua kitu kizuri kikubwa cha kukusaidia katika maishani mwako kama vile nyumba, unakataliwa na benki juu ya umenana kuheshimu muda wa kulipa kile kitu, na umekichukua juu ya mwenzako tu, unaelewa?
Unakwama. Ndiyo. Ehe. Yeah, hiyo ni kweli.
Ifo kabisa tuchunge nani yetu, how can I say, tuchunge emotion yetu ya kutamani vitu vya wengine.
Si tu kutamani, ni competition wanafanya.
Yeah. Competition, yes, yeah.
Yaani tunashindana. Huyu alifanya na mi lazima nifanye.
Ndiyo.
Sio vizuri hiyo maisha, inapeleka watu, hata inafikisha watu kwenye kifo.
Yeah. Ndiyo, ni kweli.
Juu huu mtu unajua alifanya nini?
Haujui.
Unajua kazi yake. Let's say wewe uko ku social, ya anatumika.
Yeye anatumika. Wale kuna kazi mbili.
Ama ako na kazi mbili, ama kazi yake inamlipa vizuri kuliko kazi yako.
Ndiyo.
Labda yeye mke wake, yeye na mke wake wanatumika na wanachanga hela zao pamoja juu wafanye vitu.
Ndiyo. Ndiyo.
Wewe kwako labda hamna hivyo.
Hauna.
Labda wewe uko na hela zako, mke wako ana hela zake.
Ndiyo.
So kila mtu anafanya mambo yake.
Anafanya mambo yake ya.
Ama wewe utumikaki, ama mke wako atumikaki.
Ndiyo.
Hamwezi kuwa na budget kama ya ule mwingine. So lazima mu change.
Ndiyo.
Haujui mambo ya huyu mtu.
Ndiyo. Haujui kabisa, hiyo ni kweli unasema. Unaona kuna wengine wanakosa hata chakula ya kula.
Ehe, bora avae.
Ameshachukua Grand Super sita tano. Na ile Grand Super iko mu sa vile matura sa 50.
Ehe.
Unaona? Tuko sa 50 grand kikwembe kimoja bado mashono.
Haya.
Na hiyo seruti hiyo kama ndio seruti, mimi sijawahi kuwa navyo.
Hey.
Seruti, seruti.
Ah, ah, ehe. Ako na 10.
Eh? Sijui hata bei yake ni bei gani. Ako na 10. Dada, unatafakari nini?
Angalia sasa kwa mtu. Juu aliona fulani ako nazo na mi lazima nimprove wrong niko nazo.
Unatafakari kesho nini? Anavaa. Niko nazo.
Enda sasa kwa nyumba yake uone.
Kukoje?
Utashangaa.
Sio vizuri.
Nashindwa, he? Huyu ndio anavaanga hizi maseruti na hizo sijui masiper.
Ndio ule mama anavala seruti. Ni kweli kabisa. Unaona mtu ana maana anapenda vitu, anakipata kwa hiyo muda, kwa hiyo wakati.
Si ndio maana wanaingia madeni?
Unaamua madeni.
Imagine ushaenda kunani, ushachukua hizo Grand Super zenye zimetoka, unachukua 5.
Seruti mbili.
Na unasema ni 300, yeah, 350, unachukua 350.
350, 350. Yeah. Yeah.
Imagine 5. Hiyo ni pesa ngapi?
Ni nyingi sana.
Si ni nyingi?
Nyingi sana.
Umekuwa na deni, hela zako zikiingia lazima ulipe.
Ulipi. Si unakuwa mtumwa.
Sasa ukilipa unabakia empty, hauna pesa.
Hauna pesa kabisa. Tena heri kuwa na deni ya serikali kuliko kuwa na deni ya mwanadamu mwenzako. Utakuwa ukimwona tu unasikia moyo inafaa boom.
Exactly. Boom.
Boom.
Nao ndio anaibishana.
Unaona, unasikia aibu. Wala wanakuja kunyang'anywa nguo kama ulipi.
Ndio.
Wala mko kwenye party wanakuaibisha huko.
Ule dada alipaki.
Maana gani?
Anavaka alipaki.
Yeah. Na vitu vya dunia vina mwanzo na vina mwisho.
Ndio.
Omba Mungu na wewe siku yako itafika. Lakini kitu kinakuwa naambia watu kila siku, nakuwa napenda kusaidia, unapenda kitu cha mwenzako. Uende kuuliza sio ujinga.
Ndio.
Wala kutaka kujua sio vibaya. Wala kupenda kuwa sawa vile mwingine sio ushenzi.
Ndio.
Karibia ule mtu, umwambie unafanyaka aje.
Ehe.
Tu mimi niko na kazi ya 25 kwa 4 hour. Napata kama ni 1500.
Ndio.
Lakini siku naweza kujimanage, kuweza kununua hata kikwembe.
Kumanage.
Maybe uko unatumia pesa zako wrong. Unaona?
Ndiyo.
Mimi niko napata less than you, natumia vizuri na kusaidia, tunasaidiana. Unaona? Hiyo ni kitu cha maana sana.
Hiyo sasa, hiyo unasema, si unaona sasa ni vizuri juu huyo mtu anakuja anataka ujuzi.
Ndiyo. Ujue ya.
Anasema, "Ah, mi napendaga vile nani Mama Josue anavaaga na mi nataka hivyo, ama napenda vile nyumba Mama Josue inakuaga na mimi nataka vitu kama hiyo."
Nataka.
Ni sawa, lakini sio nyumba yake iko hivi na mi ndaenda nimshinde, tanunua vitu zenye atakuja kwangu ashangae.
Ndiyo.
Au mshangazi ni we mwenyewe unajiua.
Unajiumiza. Si unaona kuna mwingine mama amesema, sio mama hata ni binti. Amesemaga watu wema siku wanapenda kununua vitu vya bei. Unaona mtu ananunua nyumba na ananunua na vitu pale pale vya madeni, vya madeni, vya madeni. Sio kila mtu ananunua vitu vya madeni. Haujui kama mimi nimeenda kuwekeza, nalipa pole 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 pole, siku na nyumba yangu inakuwa tayari, naenda chukua vitu vyangu.
Ndiyo. Na vitu zako, ndiyo.
Unaelewa? Lakini sasa unasema mama Josue amenunua nyumba na mama na kila kitu kia mpya, na mimi ndio siku nanunua nyumba kila kitu kia mpya.
Ehe. Tama na mupya.
Haujui mimi nimepangilia aje.
Alafu unaenda kuwa broke, unakuwa na deni, hauwezi kulipa, vitu zinakuja kwa pamoja.
Broke. Stress. Na ndio wanasema kununua nyumba ni kamba shingoni, sio kamba shingoni.
Ah,
Juu mwenyewe wakujua kisi ya kujiandaa, unaona ya.
ya kujipanga, ndiyo.
Hiyo ni kweli unasema.
Nyumba ni vizuri kununua. Usione mwenzako alinunua na cash, si cash, yani amenunua vitu zake za ndani.
Vitu vyake.
Uliza, ulinunua cash?
Yeah.
Ulifanya aje?
Kama umechukua wapi? Yeah.
Na mimi ndakwambia unaweza, kama unapenda tuseme mwaka kesho unataka kununua nyumba, anza kusave ama anza kununua vitu za ndani saa hizi polepole, kama ni sani, kama ni nini hivyo polepole, hadi hiyo siku ya kuhama tayari uko na vitu zako.
Yeah. Kusave. Pole pole. Yeah. Unahamisha vitu vyako. Na kuna maduka zingine unafika unachukua vitu, unakuwa unalipa credit kidogo kidogo. Siku unamaliza wanakuja kudeliver vitu vyako.
Exactly.
Unaona? Ifo unauliza, anataka apate ile ile siku naye.
Lakini yeye hapendi hivyo, wao anapenda aisha kuja kwa nyumba yako, anaona aje tu alinunua hizi vitu.
Apate ile ile siku.
Na mimi manake naeza.
Ndaipata.
Lazima na mimi kwanza ndafanya zaidi yake, anione kabisa na mimi naweza.
Yake.
He, mwenzangu tafukuzwa, mortgage itaenda.
Watu wanaumia. Na ndio maana divorce iko nyingi sana. Divorce iko mingi sana. Mimi niko nasema sana ni sisi wanawake. Tunapenda sana vitu ya wengine, kutamani vitu ya wengine sana tu.
Ndiyo.
Ndio kila mwanamke ana tamaa lakini na kiasi. Na tamaa ni nzuri kama uko na pesa.
Ndiyo
Tamaa sio nzuri kama una pesa.
kabisa.
Inakuenda hapo kwenda nje ya ndoa, inakuenda hapo kwenda fanya vitu sio kwa na stahili, inakuenda hapo kufanya vitu sio vizuri tu.
Ndiyo.
Unaibika kesho. Na tusisahau kama sisi tuko walimu wa watoto wetu.
Ndiyo kabisa.
Vitu tunafanya sisi nyumbani kwetu, binti yako na atavifanya, atakuwa nayo tamaa. Si mama yangu anafanyaga hivi, hata mimi nichukue.
Ndiyo, ndiyo kabisa.
Unaona? Nini nichukue? Unafundisha binti yako nini? Unafundisha watu nini? Na ni stress kila siku. Mimi nikishakuwa deni ya mtu nakuwa na stress. Nikiona mtu nasikia roho boom.
Ah, ni stress, ni stress kabisa.
Nakuwa nasikia stress.
Yeah.
Nakuwa sina amani.
Ah, kila mmoja ukiwa deni, ha, stress kabisa.
Unaona? Yeah. Ukimwona tu unasema anataka niuliza deni yake. Imagine sasa niko na deni ya seruti 2, grand sipere 3. Ndalipa siku gani?
Si unangoja mshahara wako ikifika yote unatuma.
I'm sorry oh. Hey. Mm-mm.
Anyway
Yeah.
guys, so tumemalizia hapo, na kama uko na ya kuongeza ongeza, na pia kama uko na mada tuandikie inbox, tutaileta hapa. Hizi ambazo tunafanya watu wametusuggest, wametuletea na tumeweza kufanya.
Ndio. Asante sana na tunawatakia weekend njema kwa sababu leo ni weekend yetu kwetu Canada, sijui kwenu ni siku gani.
Yeah.
Tunawatakia weekend njema, tunawatakia maisha mafanikio na furaha na tunajifunza kwenu na kwetu sisi pia.
Ndiyo.
Asante na Mungu awabariki.
Na muache maisha ya competition, sio nzuri kabisa maisha ya competition jamani. Tuishi na uwezo enye tuko nayo.
Ndio.
Usione Jackie ako na hii na wewe unataka kuwa nayo. Haujui mi nimetoa wapi, labda nimeenda nimeroga huko nimepata vitu na wewe unataka upate, au haujui.
Ni kweli kuna watu wanaenda kwa njia mbaya, njia mbaya sana ya.
Labda mi nimeenda kwenye hiyo njia, wewe unataka ukue nayo na wewe so unaona, so tuache hiyo maisha jamani, turizike na kitu ambacho tuko nacho.
Ndio. Ni kweli.
And please guys, don't forget to like, share and comment and turn your notification bell so that tukiwa tuna post mnakuwa notify. We love you guys. Bye.